Kutofanyika kwa mikutano kama hii kwa muda mrefu kumeleta athari zinazoonekana wazi katika utendaji serikalini. Kuwepo kwa ombwe la uelewa wa taratibu za utendaji kazi serikalini ni moja kati ya athari hizo. Hali hii inasababisha migongano mingi isiyo lazima miongoni mwenu na inaathiri utendaji kazi wenu na uwezo wa kuwahudumia wananchi. Hii ni moja ya sababu ya viongozi kubadilishwa mara kwa mara ili kuiepusha serikali na fedheha ya kuwa na viongozi wanaozifanya wizara kuwa sehemu ya malumbano na migawanyiko isiyo na tija. Ninafahamu madhara ya kubadilisha viongozi mara kwa mara, na huwa sipendi kufanya hivyo kwa sababu kunawafanya watu wafanye kazi kwa hofu na viongozi wasiwe na mipango ya muda mrefu kwa kuhofia teuzi zao kutenguliwa. Kiongozi anapoondoshwa kazini ni fedheha kwa familia yake, watoto na vijana ambao walikuwa wanamwona kama mtu wa mfano au role model. Na mimi si lengo langu kubadilisha viongozi mara kwa mara kwa kuwa huchukua muda mrefu kuwajenga. Hata hivyo, wakati mwingine ninalazimika kufanya hivyo ili kuepusha madhara zaidi serikalini na kwa wananchi.